Daktari Ali Hamisi Juma amezikwa leo nyumbani kwake huko Likoni, kaunti ya Mombasa. Mwili wa mwenda zake ulisafirishwa moja kwa moja kutoka Cuba hadi uwanja wa kimataifa wa ndege ya Moi mjini Mombasa. Kisha ulipelekwa katika hospitali kuu ya Pwani Makadara kufanya ukaguzi. Viongozi waliokuwepo wakiongozwa na Gavana Hassan Ali Joho waliwataka Wakenya wawe na utulivu kuziba muda idara zinazofanya uchunguzi kukamilisha kazi yao.
Vilevile, familia ya marehemu imewataka wakaguzi wa maiti kutoa ripoti yao kwa familia yake pekee. Mbali na hayo, viongozi wa chama cha madaktari nchini KMPDU wameitaka serikali kuanzisha mikakati ikiwa ni ya kuwarejesha nyumbani madaktari waliosalia Cuba, la sivyo watachukua hatua ikiwepo kufanya maandamano.
Hasana. Mwenyezi Mungu tunakuomba umsafishe na maji mazuri ya peponi. Allahumma la ta'ala umiki, kwa sababu sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Ushahidi wa aya ni kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi.
That these doctors have been mistreated. There's a lot of high-handedness at the embassy in Cuba. We understand the ministry has also played a critical role in their frustration of these doctors. And because of that, our stand still remains. Bring back our Cuban doctors.